Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mashinji. Huyu ni katibu mkuu wa Chama cha Maendeleo ya Demokrasia Chadema, akiingia hapo ndani akiwa amevalia uniform yake ya Chadema. Lakini kwa nini anaingia hapa mimi na wewe sifahamu, lakini fuatilie mata.
Na muda ni mchache. Leo hii nimepata taarifa kutoka kwa maafisa wetu hapa katika ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi Lumumba kwamba tumepata mgeni, na mgeni huyu ambaye ameshafika katika jengo hili la ofisi ndogo ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, nina hakika analo la kusema. Kwa hiyo nimkaribishe sana mgeni ambaye amefika siku ya leo katika ofisi za Chama cha Mapinduzi ili tumsikilize. Karibu sana kiongozi. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Kweli ninakubaliana na msemo unasema mambo ni mengi na muda ni mchache. Ndugu Mashinji, katibu mkuu mstaafu wa chama cha Mbowe, mimi hupenda kutumia hivi. Bado mimi bado nina shauku kubwa, lakini ninasema nimehemewa. Karibu sana katika ofisi ndogo za Chama cha Mapinduzi. Karibu sana sana sana. Karibu sana, karibu sana. Ninafahamu ya kwamba Watanzania wana shauku kubwa ya kulikoni, na kabla sijakuruhusu kusema, niseme tu jambo moja kwamba uongozi wa awamu ya tano wa Chama cha Mapinduzi unaamini katika msemo wa maendeleo hayana chama, na msingi huu ameuweka bayana ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akimaanisha inapokuja katika masuala ya maendeleo ya watu wetu wa Tanzania, itikadi za kisiasa hazipaswi kuwa kikwazo cha kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Itikadi za kisiasa hazipaswi kuwa kikwazo cha kuchelewesha sisi kama taifa kupiga hatua. Ninapokuona umekuja kwenye ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi, binafsi ukiniuliza mimi kama mtu, lakini pia kama sehemu ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi taifa, ninapata faraja kubwa ya kwamba siku hadi siku wako watu ambao wanaelewa ya kwamba hapa Tanzania hakuna malaika, lakini hapa Tanzania wako watu wenye dhamira njema ya kuleta maendeleo Tanzania, na tunakuwa tunauelewa mmoja wa pamoja ya kwamba Watanzania wanatakiwa wapige hatua ya maendeleo, na tukiwa na uelewa huu mmoja kwa pamoja tutapiga hatua kwa haraka.
Asante.
Nikasema tu nitoe maneno ya utangulizi, lakini nikwambie kwa hakika, kwa niaba ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tumefurahi, tumefurahi, tumefurahi sana. Karibu sana, kulikoni?
Asante sana Comrade Humphrey Polepole. Naitwa Vincent Mashinji, ni daktari, nilikuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mpaka Disemba mwaka jana, ambapo tulifanya uchaguzi ndani ya chama na kuweza kupanga safu mpya ya uongozi wa kitaifa wa chama. Wakati nikihudumu katika hiyo nafasi, nilipata pia fursa ya kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vyama vya Kidemokrasia ambavyo vinakava nchi za SADC. Nchi za SADC ziko takriban 16. Kwa hiyo ule umoja wa vyama vya kidemokrasia unasisitiza na kusukuma kuwepo kwa uchumi wa soko katika ukanda wa SADC ambapo mimi ni mwenyekiti. Kwa fursa hiyo hiyo nikawa makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vyama vya Kidemokrasia Afrika. Sasa kwa nafasi hiyo moja kwa moja nakuwa ni mjumbe wa Umoja wa Vyama vya Kidemokrasia Duniani IDU. Sasa baada ya kukaa na kutafakari kwa kina na kuangalia jinsi ambavyo mwenendo mzima wa siasa, uchumi na shughuli za kijamii katika taifa letu, nikaona kwamba nadhani ni muda mwafaka sana kwa sasa hivi kuongeza kasi ya kuchochea maendeleo ya watu na vitu. Sasa katika kuangalia utayari kwamba akina nani wako tayari, kwa upande wetu Chadema Nilikuta bado tuko mbali sana kwa huo utayari wa kuweza kuchochea haya maendeleo. Na tulijitahidi kupambana, tukaamua kutengeneza sera mbadala ili sasa kuwe na fursa ya wananchi kuwianisha kwamba ni kwa namna gani wanaotawala sasa hivi Chama cha Mapinduzi na hawa ambao hawapo nje ya mfumo wa utawala wanaweza wakaendeshaje nchi. Lakini kwa bahati mbaya zaidi tulikosa uelewa wa pamoja. Uelewa wa pamoja ndani ya chama na nje ya chama. Nakumbuka, kama mnakumbuka, kwenye sherehe za uhuru hivi karibuni, mwenyekiti wa Chadema alisisitiza sana kuwe na maridhiano. Ni kweli tunahitaji maridhiano, lakini huwezi ukawa na maridhiano kama hakuna uelewa wa pamoja. Tatoa tu mfano rahisi. Sisi ambao tunaamini katika mrengo wa kati kulia by then, maana yake ni vyama vya kihafidhina. Sasa ukiangalia Chadema kama chama cha kihafidhina na yale yanayofanyika hayauiani na wahafidhina, kuanzia mavazi, jinsi tunavyoongea, kauli zetu. Wahafidhina huwa ni lobbyist. Hata ukiangalia katika nchi yetu, ukiangalia hata wafanyabiashara wanavyokwenda, wanakwenda lobbyist. Kwa hiyo nikawa naona kwamba kuna mismatch kati ya ideology, ile itikadi, pamoja na tunachokifanya. Sasa katika kukaa na kutafakari nikaona Tanzania haiundwi na malaika. Tanzania inaundwa na binadamu. Na binadamu wanatofautiana uafadhali. Kwa sababu tungelikuwa tunasema kwamba mtu yuko perfect basi anamkaribia Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu ni binadamu lazima kuna mapungufu ya hapa na pale. Ona wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wanasikiliza. Kwa sababu kuna baadhi ya mambo ni ya kwao, baadhi ya mambo wameyatoa kutoka vyama vya upinzani kwa ajili ya kuleta maendeleo ya taifa. Sasa tukasema lengo kubwa kwa nchi inayoendelea kama Tanzania ni maendeleo. Kwa hiyo fursa ya kukaa tunalumbana asubuhi mpaka jioni, nilikuwa naona kwa kweli hii inatuchelewesha. Na unapochukua watu ambao ni professional sasa, kwamba wanakuja kufanya kazi, alafu mnakuwa ni marumbano asubuhi, ndani marumbano, nje marumbano. Sasa tutaendelea siku gani? Kwa hiyo nikaona ni heri nije hapa Lumumba, nije niongee na wenzangu, nione kama naweza nikapata fursa ya kutoa mchango wangu kwenye taifa langu. Na mimi bado ni kijana, miaka 47 ni kijana. Naweza nikawa ni hazina kubwa ambayo Chama cha Mapinduzi kinaweza kikanilea na kunikuza zaidi ya pale nilipokuwa na kuwa na mchango mkubwa sana wa maendeleo kwenye nchi. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais anavyosisitiza, maendeleo hayana chama. Na ni kweli, tutake tusitake, maendeleo hayana chama. Wote leo tumekuja hapa, tumepita barabara hiyo hiyo. Na ni kweli ukiangalia kwa mfano nchi kama ya Indonesia, wanasema kwenye kampeni huruhusiwi kufanya kitu ambacho chama chochote hata kama ni wale mafashisti angelifanya. Kwa mfano kujenga barabara, kujenga shule. Kwa hiyo hivi vyote lazima tuungane kwa pamoja, tushirikiane, tuvijenge. Kwa hiyo mimi nimuombe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, kama ataridhia anipe nafasi ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi ili niweze, najua nina haki kama Mtanzania kuchangia maendeleo ya nchi yangu kwa mawazo, kwa vitendo, lakini nikimbie zaidi niweze kupata fursa zaidi.
Mimi Cecil David Mwambe najivua wanachama wangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na nafasi zangu nilizokuwa nazo ndani ya chama, ikiwa ni pamoja na ubunge kuwakilisha wananchi wa Ndanda. Ninafahamu niliposhinda nafasi ya ubunge mwaka 2015 jimbo la Ndanda, ushindi wangu ulitokana na wapiga kura na wakazi wa jimbo la Ndanda. Hata hivyo, leo hii tarehe 15, kwa hiari yangu mwenyewe, kwa kutumia haki yangu ya kikatiba, nimeamua mwenyewe kujiunga na Chama cha Mapinduzi, na ninawaomba kama mtanipokea leo na kunikaribisha, basi nipewe tena nafasi ya kugombea iwapo mtaridhia, na nitapata nafasi hiyo kutoka kwa wanachama. Nataka tu niwafahamishe ndugu wanahabari kwamba safari ya kujenga demokrasia ya kweli, safari ya kujenga upinzani wa kweli Tanzania bado ni ndefu. Kuna haja na kweli tunafahamu kwamba tunahitaji kuwa na vyama vya kidemokrasia vingi, lakini kwa bahati mbaya kabisa nilivyojaribu kupima na kuchuja, nimeshindwa kupata kile ambacho nilikuwa nakitaka kutoka vyama vingine vya upinzani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV.
Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.